This is Chadi TV, home of inspiration.
Kwa majina naitwa Charo Kombe Mwarandu. Tumevamiwa usiku wa saa 7 tukaanza kuvunjiwa na hali ilileta mtaharuki kulingana na mimi mwenyewe sijiwezi na familia yangu pia imetatizika kutoka usiku mpaka sasa. Nyumba yangu imevunjwa, sina mahali kwa kwenda. Hivi sasa sijui nianze na wapi, na hali yangu ni vile iko tayari. Kwa hivyo nimeshangaa, ningeomba labda kuna usaidizi, tupate usaidizi na mimi niwe naweza kupata kuona nafuu, manake sasa nimekwama, sijui nianze na wapi.
Kwa jina naitwa Sidi Karisa. Tumekuja vamiwa usiku wa saa 7 ni maskari, tukavunjiwa na hatuna kwa kuenda tangu kitambo. Basi dakika hii tuko juu juu, hata hivi hatuna hata mahali kwa kukaa. Bwana wangu ni mlemavu, sijui tafanya nini na bwana wangu na watoto.
Kwa majina naitwa Maimuna, mimi ni mkazi wa hapa Nayeni. Nasikitishwa na kitendo kilichofanywa jana usiku saa 7 za usiku. Mimi na watoto wangu mpaka kufikia saa hizi sijui nitaendea wapi. Hatujaambiwa kama sisi watakuja kutuvunjia lini, tumefanya kugafulishwa. Na kama viongozi wetu mko na mnatusikia, mtuangalie, kwa sababu kufikia saa hizi mimi tayari ule uwezo wa kwenda kodisha sina. Na hata saa hizi pale pa kupikia watoto wangu chai sipajui ni wapi. Sijui ni wapi nitapika chai na sijui ni wapi mimi nitaenda omba mtu msaada kwa saizi anipe. Serikali wamekuja wametuvunjia, hatukatai, ila wangetueleza mapema ili tukajipanga. Na sisi kufikia saa hizi kweli tukiangalia hivi tutapiga kura sisi kwa hali hizi mlizotufanyia. 2022 tutapiga kura sisi jamani. Hatuwezi piga kura kwa sababu venye tumefanyiwa hatujafanyiwa vizuri, na kama tuende sawa na tuelewane tusikizane, basi saa hizi wale viongozi wetu na wanaotaka kura waje watuangalie kwa leo watatuweka wapi na wajue watatupa msaada gani kufikia saa hizi.
Kwa majina yangu naitwa Teddy na pia ni mkazi wa Nayeni, na hii ni ploti ya babangu ambayo alikuwa amejenga hapa, na nimepata habari saa 7 kwa sababu mimi sikai hapa, mamangu ndo anaishi hapa na wadogo zangu, mimi ninakaa sehemu za Misufini. So wakanipigia simu kwamba kuna vunjo. Imebidi nikatoka Misufini saa 7 nikakuja sehemu hizi za Nayeni na nikashuhudia kweli, nikaona kuna vunjwa. Uzuri wameruhusiwa kutoa vitu vyao nje, ndio wakaanza kuvunjiwa. Na ni hali ya kuhuzunisha sana kwa sababu watu wametumia pesa zao, wamejenga, wengine wameinvest vitu vyao katika hivi viwanja vya Nayeni, na ni jambo la kusikitisha sana wananchi wakiwa wanavunjiwa bila taarifa. Kwa hiyo serikali ya kaunti naomba mulitilie maanani hili jambo. Watu kama hawa walioshika haya mashamba ni vizuri wataarifiwe, maana hata kuna mashamba mengine kule Kiwapa pia wataarifiwe ili waweze kuvunja kwa utaratibu, watoe vitu vyao. Ni uharibifu, mabati yameng'olewa, yamevunjwa, yamekatwakatwa vibaya, miti ambapo mtu angetaarifiwa angevunja mwenyewe kwa utaratibu na akatoa mabati yake akajihifadhia, akaenda kutafuta sehemu nyingine akajenga. Kwa hiyo ni uharibifu, ni uharibifu.
Kwa majina naitwa Christine Mangi, ni mkazi wa Nayeni. Tulikuwa tumelala usiku. Sasa nikafanya kushtuka tu, nafikiri ni magari sababu tuko karibu na barabara. Nikatoka mbio nje kuangalia hivi ni yani nafanya kuona tu kama moto huko juu.
Nyumba za bomolewa, nikarudi ndani nikachukua mtoto wangu nikamkimbiza. Aya, nikamwamsha bwanangu nikamwambia hao matinga hayo. Basi ndo tukaanza kutoka, tukatoroka.
Kwa majina anajulikana kama Danson Mgona Konde, ni mkaaji wa Nayeni Kiwandani. So mimi nilipotoka kazini jana niliingia kwa nyumba nikalala, sikujua kunaendelea nini wala kuna nini lolote. Lakini nilipofika usiku wa saa 5 tukasikia kelele. Tulipotoka nje tukaona ni matinga yanavunja nyumba. Na hapa mahali tulienda kotini, High Court, tukamaliza kila kitu, tukapitisha ruling ikapitishwa hapa kwa mitandao iko. Na sisi hiyo ruling sisi ndo tulishinda na tukashinda ekari 230 zikasemekana zimerudi kwa wale wengine ambao walijenga hapa ndani. Alafu sisi tukaenda tukapili kati ya zile 30. Sasa nimeshangaa usiku venye nimeona matinga alivyoingia hapa na hakuna notice tuliopewa, kuna chochote ambacho tumeambiwa.
Okay, kwa majina naitwa Mataza Kilumo. Mimi ni mwenyekiti katika makazi haya ambayo tumepata hili janga leo. Kusema kweli ilikuwa ni janga ambalo limeshtua watu wengi sana. Hakuna mtu alitarajia kitu hichi kitatendeka, kwa sababu hatujasaviwa na any court order, lakini tunajua wale walikuwa tumenyana nao hapa katika hii ardhi ni mabwenyenye, na mabwenyenye hawa wengi ni maBritish na watu wengine tofauti tofauti. Sasa sisi hatukusaviwa na any order kwamba hapa itatoa evict. Tumekuwa na kesi kwa muda wa miaka sasa takriban miaka 8 tumekuwa na kesi kotini, na kesi ilivyoisha hakukutoka order eviction. Hatukutoka kitu chochote cha kuonyesha hapa wakazi wafurushwe. Na kesi iliisha nyuma, toka kesi ishe mpaka sasa tuko na miaka 3 na tumekaa vizuri kwa kuwa hakuna tabu yoyote. Sasa hii ya kuvamiwa leo saa 6 usiku na matingatinga na mapolisi wengi imeshtua kila mtu. Kulikuwa kuna wagonjwa ndani ya nyumba, wengine imebidi wabebwe wapelekwe hospitali, watoto wa shule, kina mama wengine walikuwa wamezaa. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba tutaondoka kwenye ardhi. Hatutaondoka na tutaendelea kukaa hapa hapa mpaka haki yetu tujue tutapata namna gani. Kwa sababu sisi sio wanyakuzi wa ardhi, sisi ni wenyeji, na kile tulichokifanya tulienda kotini na koti ikatoa ikawa wazi, hakuna order eviction yote ilitoa. Lakini sasa kwa sababu tunapigana na wenye pesa, watu ambao wana nguvu, mabwenyenye, wamezoea kutunyanyasa sisi watu wa pwani, kutupiga, kutuvunjia makazi yetu. Ni jambo moja la kusikitisha sana. Lakini sisi tutasimama imara kuhakikisha haki tumeipata. Hakuna mtu atakayetoka hapa. Hapa kunaishi takriban familia 800. Familia 800 zote nyumba zao zimevunjwa. Hakuna hata nyumba moja ambayo imeachwa imesimama. Ni jambo ambalo limeleta taharuki, watu hawajui waende wapi kwa sasa. Sasa sisi tunaambia serikali kwamba waingilie, waangalie, wajue kwamba hichi kitendo tumefanyiwa ni kitendo cha kinyama sana. Na sidhani kama mtu anaweza kutoka kwenye ametoka aje avamie watu hapa kwa sababu yeye ana nguvu. Apeane mapeni mengi kwa polisi kutetea bwenyenye, mwenyeji azidi kuumia. Sisi ni kitendo ambacho kimeshtua watu wengi. Lakini nataka kuhakikisha kwamba sisi hatutaondoka, tutabakia papa hapa mpaka haki yetu tuipate. Okay, tumefuatilizia tukaambiwa kwamba ni British High Commission ndo wamesema kwamba hapa lazima watu watoke. Hiyo ndo kitu ambayo tumeambiwa. Tumeongea na mbunge wetu Owen Baya na analifuatilizia hili swala kwa undani sana, kwa sababu yeye toka juzi tunawasiliana na mambo anajua iko shwari, kila kitu kiko kotini. Sasa haya yaliyofanyika ni mambo ambayo yashangaza kila mtu, lakini tumeambiwa kwamba order imetoka kwa British High Commission ikaenda kwa Inspector General na ikaendelea kwa namna hiyo hiyo. Kwa hivyo nafikiria haki tutaipata, lakini kusema tutatoka hapa, kwa hakika hatutoki. Labda waje watuue tukiwa tuko hapa, lakini sisi hatutatoka. Hakuna hata mtu mmoja atatoka kwenye shamba unless waje watuue.
Kwa majina naitwa Badi Yekeyeke, mkereketwa wa hapa Sokoni Ward na Kilifi County kwa jumla. Ni masikitiko kuwa tumepata habari hii kuwa wenzetu ambao ni ndugu zetu, mama zetu na watoto wamefanywa mambo kama haya ndani ya usiku.
Masikitiko makubwa ni kuwa kwa nini serikali isipange mikakati hii kuja kuzungumza na watu mchana wakiona kuwa mambo kama haya yatatendeka? Usiku ni wakati wa kafyu tunavyojua. Inakuwaje unakuja kumuondoa mtu wakati wa kafyu aondoke pahali na hajui atakwenda wapi? Na tunawekewa kafyu na rais wetu Uhuru Kenyatta. Tunakuomba Bwana Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hii hali imekuwa ngumu na kina mama kama hawa ambao wako na watoto wadogo, na sisi tunaangalia viongozi ambao tuko nao katika Kilifi County, tushirikiane kwa mambo kama haya ili tuone katika watu wetu wamekaa katika hali nzuri. Inasikitisha sana leo watoto hawakwenda shule, hawajakula mpaka saizi, hawajakunywa chai. Hii ni masikitiko makubwa kwa uongozi wetu ambao tuko nao, kwa sababu huwezi kuja saa 7 ya usiku watu wamelala, wewe uwatoe katika majumba yao ama nini. Hiyo mambo haya yanataka kiongozi aje mchana awaelezee hali hii, kumetokea hivi, kuna notisi hivi, lakini kama ni hivi hatujui hata kumetokea nini, watu wanaondolewa na usiku wa manane. Si vizuri na hii hali si nzuri kabisa.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Gilbert Peru, nikisimamia wodi ya Sokoni ndani ya kaunti ya Kilifi. Tumekaa hapa ni kwa sababu ya tukio lililofanyika usiku wa kuamkia leo hapo kijiji cha Nayeni, ambapo kumekuwa na demolition ya nyumba za maskwota pale, na ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea toka 2019 ambapo watu waliweza kwenda Malindi kotini kuhusiana na mambo ya shamba hili la Nayeni, na judgment ikatoka mwaka wa 2020 mwezi wa pili. Makaratasi yako lakini kama tujuavyo sheria siku zote sheria ni msumeno na huwa inakata mbele na nyuma. Sasa kulingana na maendeleo vile imekuwa matukio yalikuwa yakiendelea kutoka judgment ile ilifanyika mwaka jana 2020 mwezi wa Disemba kulitokea, tulipata we got wind of air, tulipata yani masikio yetu ni mapana yanashika hapa na pale. Sasa tukapata maneno kuwa Disemba ya 2020 mwendo wa tarehe 20 mpaka 24 pale kabla Krismasi, ilikuwa tukio hii ilikuwa lifanyike wakati ule, na nilipojua nikamjulisha gavana wetu wa Kilifi, Gavana Amason Jeffa Kingi, na akafuatilizia maneno haya, maana yeye kama gavana walikuwa wameweka makubaliano kati ya yeye na County Commissioner wa Kilifi kwamba ndani ya Kilifi County, si Sokoni ward peke yake, ila Kilifi County kwa ujumla, ubomozi wowote ambao utakuwa unatendeka lazima serikali kuu na serikali ya county lazima wakae kabla hizi court orders zimepeanwa za eviction kutekelezwa. Kwa hivyo tukajaribu maneno haya yakazungumziwa, lakini tumeamka na hii asubuhi ya leo ikiwa Nayeni kumevunjwa na familia zimeachwa pale zikipata shida, maana usiku baridi, watoto wako nje, ni janga la corona liko sasa, imekuwa ni shida moja kwa ya pili, na familia hizi kwa sasa ni ziangaliwe jinsi ya mambo kama ya msaada mdogo watapata wa chakula, malazi, maana hata kukinyesha leo familia zile wengine wameondoka mahali pale, lakini wengine bado wako pale pale, wako wameduaa, hawajui wataenda wapi. Kwa hivyo ni pia kitengo cha disaster kiweze kiangalie kitafanyia nini mwananchi yule pale aliyepatikana na janga hili. Na pia vile vile sisi kama viongozi lazima, wakati wa siasa umefika, Na siku zote viongozi hususan hapa Pwani tumekuwa tukitumia swala la ardhi kama kifaa ambacho kinatupatia umaarufu kwa ardhi. Na sana sana tunaendapo tunalaghai wananchi, hatuambii ukweli, mwishowe maneno kama haya yanaenda kutokea. Kwa hivyo sisi kama viongozi pia lazima tuwe makini, tujue mtu akitafuta pesa ambayo pesa hii haipatikani kwa urahisi, aweze kujenga nyumba mahali kama pale. Alafu baadaye umemaliza kujenga, unaishi na familia yako, alafu usiku mmoja ile nguvu yako yote umeitumia kuweka nyumba pale, inakuja inaangushwa kwa lisali moja ama kwa dakika moja, imepigwa imeenda chini. Inakuwa ni hasara, tunaleta hata maafa. Maana watu wengine wanapata na pressure, anapata na ana mshtuko wa moyo, mwishowe hata maisha tunapoteza. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi viongozi kuhakikisha yako maneno mengi, maeneo mengi. Kuna Kiwapa, kama pale Kiwapa watu pia wamevamia, na wako viongozi tunasimama nao tunasema tuwapatia title, lakini tujue kuna njia ambayo tuifuate kwa ubora mpaka tuweze kuwezesha mtu kumiliki ardhi. Tusiweze kuvamia mahali alafu viongozi tujitolee tuseme tutapata title. Ni bora tujue title tutaipata vipi kwanza kabla watu hawajaezeka pesa kujenga manyumba, alafu usiku mmoja nyumba ile umejenga inaletwa chini. Ni jambo la kusikitisha sana. Lakini tuchukue, ni sisi viongozi tuweze kusimama. Siku zote tunasema ukweli huwa ni uchungu, lakini ni afadhali you speak the truth even if it hurts, kwa sababu the lie hurts much more. Maana kama ni mambo ya ardhi, tunaona kama kando na Nayeni kuna ile shamba la Kiwandani Airstrip pale, ambapo shamba la Kiwandani Airstrip tumepigania kwa njia ambayo inafaa, kumefuatiliziwa, kumejengwa, na hata sasa hii nimeweza kuwezeka pesa pale mpaka kukapimwa, na mwishowe ni watu kupata title deed. Tukija kama eneo la Mabirikani, eneo la Mabirikani kwa sasa hivi kupima kumepima, unaona, na kila mtu list ameonyeshwa plot yako ni hii, na hivi karibuni eneo la Mabirikani pia nalo nitaweza kugawanya provisional letters of allotment. Kwa hivyo ziko njia ambazo tunaweza fuata kama viongozi watu wasiumie namna hii. Kwa hivyo ni jukumu letu pia kama viongozi kuchukua, once tumepatiwa nyadhifa hii ya viongozi, tuchukue jukumu, tuseme ule ukweli pale hapo unaumiza. Siku zote jipu usipolifinya halitoweza kutoa ule moyo, na usipotoa ule moyo jipu lile hataweza kupoa. Kwa hivyo ni uchungu kweli, lakini lazima kama viongozi tusimame na tuzungumze ukweli. Tusitumie njia hizi kama umaarufu wa kupata kura, na mwishowe tunajua kabisa njia tunayofuata tunatia wananchi shimoni, na ni umaarufu tunaupata short lived victory. Alafu baada ya hapo mtu anaishi mahali na sintofahamu, hajui ni lini atakuja ondolewa mahali pale. Ni hayo tu.
This is Chadi TV, home of inspiration. Chadi TV, home of inspiration.